Hey, shalom shalom, mambo vipi washindi? Bwana Yesu asifiwe. So this is a quick tutorial jinsi gani ambavyo inatakiwa kureact endapo utapokea catalog ya huduma au bidhaa kama hiyo hapo. Unaona logo services umetumiwa, unabonyeza hilo neno view hapo. Ukibonyeza hilo neno view inafunguka ile catalog. Ikifunguka unaona pale juu kuna ile picha ya kwanza tunaita cover image. And then hapo chini utaona jina la hiyo huduma, kama ni kitabu, kama ni huduma, utaona kama hapo imesema logo services, utaona bei, and then utabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa read more ya blue hayo, utasoma more information kuhusiana na hiyo huduma au hiyo bidhaa. Utashuka chini kama umekubaliana nayo, utasema tu add to cart. Unataka huduma ngapi au unataka bidhaa ngapi, utaongeza hapo idadi, kama ni mbili, kama ni tatu, utachagua and then that's it. Utasema view cart. Au kama unataka kufahamu zaidi kama ni huduma ya logo, je, logo gani nyingine ambazo huyu mtu ameshawahi kufanya? Kama sisi hapa Eyesees Pictures, unabonyeza tu hiyo picha ya kwanza hapo juu pap. Ukibonyeza picha nyingine zinazofuata ambazo zimeambatanishwa zitakuwa hapo chini, kwa wale ambao wanatumia Android phones. Kwa wale ambao wanatumia iPhones, maanake you love to slide kutoka kulia kwenda kushoto, kwako uta slide kwenda kushoto, lakini kwa sisi wa Android una slide kwenda juu. Kwa unaona baadhi ya logo ambazo hao watu wamefanya au baadhi ya huduma ambao watu hao wanajishughulisha nazo. Kama hiyo logo hapo unaona Tehama na Maisha, ni mteja wangu huyo, Tehama na Maisha. Unaona kuna life and then kuna digital hapo, hizo waves zinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo zinafanya kazi pamoja. Inasema husika, usihusishwe. Then you see that kuna hiyo hapo missing but not forgotten. Hiyo ni podcast logo, missing but not forgotten. Unaona hapo kuna trick tumetumia kwenye neno missing, I imepotea and then N imemalizia na vitu kama hivyo. Hii hapa ni nyingine ya ndugu yangu mmoja, siwezi kutaja jina sasa hivi, ile inaitwa Maarifa kama inavyoonekana, au sio? Ni podcast na yenyewe ni podcast inaitwa Maarifa au Nguvu ya Maarifa. And then kuna hawa jamaa wanaitwa Davina, ni wanajishughulisha na masuala ya sheria hapa Tanzania. Hiyo tulifanya kwa ajili ya kupropose kwao. And then kuna hawa ndugu zangu wanaitwa Connect, Kilimanjaro Outreach Network, Connect. Hii ya kakangu mmoja anaitwa Willy L. Willy. Big shout out to you my brother. And then kuna B-Fact, incredible stuff hiyo B-Fact nifanyia ndugu yangu mwingine tena kwa bei rahisi kabisa. Hii hapa tulifanya ni kwa ajili ya mama yake, anafundisha mambo gani ambavyo unaweza ukajiponya spiritually kwa kula vitu organic, kwa meditation nini. I am really proud of this. And then kuna hiyo nyingine hapo inaitwa Gate Crusher. Hii ni YouTube show ya Uingereza, ndugu yangu mmoja huko anaitwa Brother Eddie, Eddie Juma. Big shout out to you my brother. Hii ni show ya YouTube Gate Crush ambao wanatembelea nightclubs tofauti tofauti na mtangazaji wao nini, wanafanya interview na watu waliofika kwenye hizo nightclubs, wanaongea mambo topics tofauti tofauti. Nafikiri imeshaanza tayari. Kwa hiyo hii tulifanya logo and then tukafanya na animation yake kama video opening ya hicho kipindi na zile lower third za kuandika majina na nini zote, ilikuwa full package project. So hizi ni baadhi tu ya kazi ambazo tumezifanya hapa ESP au Eyesees Pictures. Kwa the goal of this video ni kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukanufaika na WhatsApp business kwa kutumia hichi kitu wanakiita catalogs. Kwa hiyo kama hii unaweza ukaforward tu. Ukibonyeza hivyo vimishale hapo naweza nikaforward kwa mtu yoyote. Sasa hivi hauna haja ya kuandika au kucopy na nini. It's so simple, it's so beautiful man. I hope nimesaidia kidogo na now you know. Au sio? Ile community yetu si unajua inaitwa KnoMō. KnoMō, kwamba kataa upumbavu, na no more kwa maana fahamu zaidi. Kwa hiyo now you know more. Stay blessed man, stay focused and one.